Mpendwa mtazamaji, karibu Faraja House Farm. Kama wewe unajipanga katika ufugaji wa samaki, basi ninadhani na tumaini letu kuwa ungependa pia kutambua jinsi ya kutofautisha samaki jike na dume, kwa maana mara nyingi samaki hawa wanafanana. Kujua jinsia ya samaki ni muhimu pia, kwani husaidia kuwa na uhakika wa samaki unaowafuga, kama unafuga kwa ajili ya kuendeleza uzao ama unafuga kwa ajili ya samaki aina moja tu. Kwa hiyo kutambua jinsia inakusaidia katika kufanya kuwa ufugaji wako uwe wa tija na wa malengo. Haya, tunaanza kujifunza sasa. Huyu samaki nilimshika mtazamaji, unavyomuona ni samaki mkubwa, na samaki huyu unavyomuona ni mkubwa kwa umbo, na ukiangalia umbo lake vizuri utaona kwamba eneo la tumbo amepanuka, afu anazidi kupungua chini, anakuwa mpana zaidi eneo la tumbo, na pia anakuwa na kichwa kama kinapotea, kinakuwa kidogo. Samaki huyu pia ukimgeuza kambale huyu kwa chini utamuona anayo matundu kama mawili. Hapo utaona ni sehemu ya haja kubwa, na tundu lingine hili ambalo linakuwa jekundu jekundu hivi, hiyo ni sehemu ya via vyake vya uzazi. Na ukiona samaki ana vitundu viwili hapo, utajua kabisa kwamba kambale huyu ni kambale jike, na anakuwa na nafasi kubwa katika eneo la tumbo, ni kwa ajili ya kuhifadhi mayai yake, na nadhani ameumbwa hivyo. Na eneo hilo linaweza kuwa kulinganisha na dume, anaweza kumzidi hata kwa ukubwa wa inchi 1 mpaka inchi 1.5 ukilinganisha matumbo ya dume. Kwa hiyo huyo samaki ni jike, anakuwa mkubwa wa umbo na anakuwa na mpana eneo la tumbo. Huyu ninayemshika hapa sasa ni dume. Utamuona kabisa hata kwa umbo anakuwa ni mdogo kulinganisha na jike. Jike anaweza kumzidi hata kwa urefu wa inchi 1 kwa urefu. Na pia anakuwa na umbo jembamba, yani ukimwangalia kuanzia kwenye mkia mpaka kwenye kichwa hana sehemu ambapo anakuwa kama yuko sawa hivi. Huyo ukimuona tu hivyo, na kichwa chake kinakuwa kipana zaidi na kikubwa. Huyu anamzidi jike upana hata wa inchi 1 mpaka inchi 1.5 kwenye eneo la kichwa. Huyu utatambua kuanzia hapo kwanza kwa size na ukubwa, huyu ni dume. Lakini pia ukimgeuza katika tumbo utamuona kabisa kwamba ana sehemu mbili, lakini kuna upande mmoja tu ana kitobo. Hiyo ni sehemu ya haja kubwa, na hiyo sehemu moja ukimwangalia kwa hapo nyuma utaona kitu kimechomoza hivi, ambacho hicho kitu kikiangalia vizuri utaona kama kachuchu kamechomoza hivi. Hapo utajua ni via vyake vya uzazi, na utatambua hichi kitu kilichochomoza, huyu ni dume. Kwa hiyo hapo utakuwa umetambua huyu ni dume. Samaki mzuri kabisa. Ninashauri wewe, tunakushauri kwamba ufuge samaki hawa kambale wa mabaka mabaka, African catfish, Clarias gariepinus, ni wazuri sana katika ukuaji. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hilo ni somo letu la leo, na kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu hii, tunakushauri basi usiache kusubscribe ili tuwe pamoja na sisi na kuangalia video nyingine nyingi. Asante sana kwa pamoja na Faraja House Farm.